Ati babe kuja kwangu mpaka upate job. Hatawahi pata job, atakuwa very comfortable. Unaona kama unampenda na ako broke, wewe enda.
Hello YouTube, back at it again. Another video. Hope you enjoy.
Hi, did you know that saying that you hate men but only ever talking about them unpromptedly all the time is still centering them? Because there's other things to talk about. There's other things to talk about, and you haven't, it's not the gotcha that you think it is. It's not. There's other things to talk about.
You know, she's making sense. Unapata a lot of these channels, so we do not like men, but all they do is talk about men. Let me give an example. Like hii mambo ya sprinkle sprinkle, like nilionanga hiyo trend a few years back, nisijui kama inaendelea. The lady mwenye alikuwa na lead hizo vitu zote, all these women, what ni nini alikuwa often anaongelea? 95% men, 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 men. They never offer financial advice. They never offer life advice. Oh, weka dem, ukimaliza high school, this is what ujipange vizuri, nini nini. Oh, ukimaliza campus, this is how ujipange. Oh, ukimaliza, ukikuwa time ya campus, this is how you go get a job. This is how you struggle. This is how you hustle. This is how nini. It's all about, oh, if your boyfriend isn't giving you money, mwache. If your boyfriend nini nini, if a man isn't, if a man isn't, if a man isn't, when will there ever be any progressive kwa madem? To all of you women wenye wanasemanga like, ndio maana nakwambia feminism is the most nonsensical thing because it's not progressive. It's actually regressive to a lot of chicks out here because it doesn't preach about self-progress. It preaches against men. Na inapatia madem victim mentality. Let's give on the opposite side about masculinity. If you side ya masculinity, yes, wanaongelea about women in the same type of order, because hata pia nika notice like at some point, do these people really hate women? Because unaangalia talking points kwa like, bro, this is not realistic. This is slavery. Unataka manzi akuwe slave yako. But that is the cause of a lot of men pia. They have all this anger against madem because wanajaribu kufight against the other side. So pia wanaenda to the extreme end. Now masculinity nayo, the good thing about it, hata ikienda to the extreme end against women and nini nini, ni kind of the same thing to with feminism, but at least inakuja na the package ya kukuteach about self progress, self improvement, grinding, the hustle culture. Inafunza men about businesses, nini nini, hata kaa sometimes ni false, inakuingisha hiyo motivation.
Makosa usiwahi fanya as a woman ni kujiona ati uko na pesa mingi sana, sasa unaambia boyfriend yako ati babe, kwa sababu bado hujapata kazi, kuja ukae kwangu. Akuje kwako, akule kwako, ununue nguo, unalipa stima, unanunua chakula, unafanya everything. Kwa usiwahi fanya hiyo makosa. Ati babe, kuja kwangu mpaka upate job. Hatawahi pata job, atakuwa very comfortable. Unaona kama unampenda na ako broke, wewe enda kwa hiyo single room yenye anakaa. Wacha ahustle akikuonanga hapo, wachana na one bedroom yako, two bedroom yako in peace, enda kwa hiyo single room. Usiwahi jiambia ati you know I have a bigger house, we kuja huku kuna internet, kuja huku kuna Netflix. Hey!
Now this is the sad case of women want equality, women want to be in men's field, but never in vitu kaa hizi. Time ya kukulana around, ya kukuwa na maside guys na kwenda club, oh, women's in men's field. Time ya kuheartbreak mwanaume, women's in men's field. Time ya kusupport a man during his lowest time, oh, that is where we draw the line. That is where we draw the line. Tuende, let's run. Let's run. Wanatoroka. Oh, I cannot help man. True, but at the same time pia, kama mwanaume pia ukikuwa sheltered na manzi, utakuwa comfortable. Let's be real. Utakuwa comfortable. Unless ukuwe the type of dude mwenye unajituma, plus disrespect itakuja kwa manzi over time. Pole pole. But unafaa kujituma 1000%. Wewe kama uko kwa hiyo nyumba, asiwahi kuona kwa hiyo nyumba, hata we presence yako isikuwe felt.
Inafaa kuwa anakuwa na kupigia uko wapi babe, come home, kuja, kuja, kuja. Just be busy out there. Ama kama una work from home, kuwa busy to the point unamuignore hata kama she's providing everything, and work, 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 work. Put in that work.